Hello guys, hope you're good. If you're new here, I go by the name Stella Mukami. Mm-hmm. Story time. So, it was 2 weeks before my final exam. Nilikuwa form 4. Mm-hmm. Nilikuwa nimeajiriwa as a house help. Hii story nimewahi pia before, but hiyo si the main nini. So, nilipatanga job a place called Katani, iko Syokimau if I'm not wrong. So nilifanya after kufanya job one week, niliamua ku tell my boss the truth. Just nikienda sikuwa nimemwambia ati nilikuwanga form 4, nilikuwa nimedanganya. So after a week nikamwambia the truth, nikamwambia mi ni student and this what happened, ndo nikajipata hapa. Although pia hapo nilidanganya, nilimwambia nilikuwa nimeenda kutafuta school fees. Sasa ilikuwa issue na boyfriend wherever. So the lady was so understanding. She was married by the way with one kid. The lady was a Mwembu and the guy was a Kikuyu. So after nimemwambia akasema ni sawa, nitakupea ruhusa next week ndio uende ufanye exam yako. Then after umemaliza, if utasikia kurudi, it's fine. It's fine with me. So sasa hiyo the next week ikafika, niliendanga home on Friday, but before niende home sasa on Thursday, kuna this movie nilikuwa na watch ile time nimemaliza job. Juu hakukuwanga na kazi mob, ilikuwa tu kazi kidogo, alafu sikuwa nawafulia nguo, so it was just nguo zangu na za mtoto. And then sikuwa na nguo mingi, I had only two. Nilikuwa nimeenda nimebeba nguo na paper bag. I remember her asking me after tumemeet, aliniuliza, "Stella, hizi ndo nguo umebeba? Hizi ndo nguo utakuwa unavalia?" And I was like, ah. Sasa sikuwa nimetoka home, so sikuwa nimebeba nguo, so nilikuwa na nguo mbili na nilikuwa nimebeba kwa paper bag. That time tulikuwa tunatumia paper bag, si hizi nini. So kazi haikuanga mob, ilikuwanga tu kazi kidogo tu. By saa 7 nilikuwa I was done na nina relax. Hata saa 7 ni nini, hata saa 5. Sasa kuna hizi movie nilikuwa na watch. Nilikuwa fan wa nini za Mashani. Sasa home watu walikuwa wanapenda hizo, so nilikuwa pia mimi napenda. So kuna these two movies nilikuwa nashinda nikiwatch, zilikuwa zinanibamba. So that Thursday I was like, sasa hizi movies zimeni nice na wasee hawawatchingi, ama nichukue niende nazo home niende nikawatch na wengine wawatch. Kuna kashetani kakitembelea mtu. And another kind spirit told me that, "Stella, don't do this. You have never stolen in your life, so don't do this." Guess what? I followed the person who told me don't. So me, what I took was just paper bags. Sasa sikuwa na bag and lazima ningeweka nguo zangu. So nilichukua paper bag. I can't remember zilikuwanga ngapi. So nilichukuanga paper bags ndo niweke nguo and nikifika town karibu na home nilikuwa nifanye shopping. So nilikuwa niweke hizo paper bags huko. As in niweke shopping kwa hizo paper bags. So Friday ikafika and the lady gave me 2K. Juu nilikuwa nimeajiriwa 4000, imagine. But that time ilikuwanga pesa, vitu hazikuwa zimepanda, ilikuwanga sawa. So ni salary yangu ilikuwanga 4K and because I didn't work for a month, nilikuwa ni work for just 2 weeks, mi nikapewa 2K. Then she added me 200, akaniambia hii 200 you'll buy pen, pencils, whatever za kufanya exam. And wakaniwish well na bwanake. So akaniambia sasa nitakufikisha hadi town. So unajua mimi nilikuwa mgeni hiyo place. Okay, nilikuwa mgeni, sikuwa nimekaa sana. Tulikuwa tu tunaenda church only na tulikuwa tunaenda na gari church, after church wanani drop, tunakaa kwa nyumba, wao wanaenda. Tena kutokea ilikuwanga just on Fridays tukienda jumuiya. So mimi sikuwa najua the place well. Sasa akasema atanifikisha hadi town. Akasema ni sawa. Sasa tukafika tao, tuko hapo railways. Hmm.
Tumeshuka kwa gari, the lady told me that sasa ni kwa gari, hatukuenda na gari ya mzee, tulienda na gari, tulipanda nini mat. After tumeshuka hapo railways, the lady told me that sasa auntie, unajua mtu akitoka kwangu, mi naangalianga bag yake. Was like, damn it. Na sasa hiyo niko na paper bags zake, nikajua kwisha mimi. Nikamwambia ni sawa, akaniambia nipe niangalie. Sema kushikilia roho, nikampea, but sema kutetemeka. Ha? Mi nikampea, akasearch, akaangalia. Sasa hata nini alikuwa na sasa na zilikuwanga just nguo mbili na viatu. Hey, Stella mimi. So after ameangalia akakosa, akaniambia ni sawa, iko poa. Kai hakuniuliza about the papers. Like alini understand. But that really was a cool person. Yani hakuanga na mambo mingi. Ni vile tu nilikuwanga shule. So akanipea akaniambia iko sawa. Then akanionyesha, akanipeleka hadi kwa stage ya kwetu, nikapanda gari. Sasa nikiwa kwa gari sasa ndo mind inaniambia, "Stella, what if you took those CDs zenye ulikuwa unasema uchukue? Unaona kama ingekuwa drama gani hapo railways?" Sasa nilikuwa na imagine ungesikia, "Oh, mwizi, mwizi." Guy, guy, hey. So what I'm trying to see is, Always follow your heart. Unaona ile kitu inakwambia don't, please guys don't. Juu haitaenda vizuri. Always follow your heart. Ikikwambia enda na hii, enda na hii. Alafu unajua zinakujanga mbili. Inakuja nyingine inakwambia fanya, ingine inakwambia usifanye. Always fuata yenye inakwambia usifanye. Kama ni kitu mbaya, fuata yenye inakwambia usifanye. Unaona the moment umefuata yenye imekwambia fanya. Oh. Sasa ningekuwa labda Gerard Shito, nilikuwa nimeiba just because of two CDs. CD mbili zilikuwa zinatoka I guess 20 20 20, so that ingekuwa 100 juu ya CDs. My God. I thank you for protecting me. I thank you for guiding me. You know guys, so that's all for today. Guys, please remember to subscribe. I love you. Bye. Mwah.